Airport ili aweze kutua. Kwa ghafla ile ndege ikamgonga ndege mmoja mkubwa, hawa ndege wanaopaa, anaitwa Canada Goose. Baada ya kumgonga yule ndege, ile ndege zile engine zote zikafeli. Kwa hiyo pale tulitegemea kwamba hiyo ndege itaanza kudondoka chini na hatimaye watu wote kuweza kufa. Na wale watu walikuwa ni watu wapatao 155. Na captain wa ndege hiyo aliitwa Captain Sully. Captain Sully kwa kutumia uzoefu wake aliweza kuicontrol ile ndege na ikaweza kudondokea kwenye mto mmoja. Huo mto ulikuwa unaitwa mto Hudson. Na abiria wote 155 hatimaye wakawa wamefanikiwa kuokolewa na Captain Sully. Baada ya kuokolewa na Captain Sully, wale abiria wakasema kwa kuwa Captain Sully ametuokoa katika mto Hudson, wakasema kwamba huo ni muujiza wa mto Hudson. Dunia yetu imefanana kama na hiyo ndege ya flight ya 1549. Dunia yetu inaelekea katika uharibifu na Yesu anakaribia kuja. Na Yesu anapokaribia kuja, katika Petro wa pili fungu la 3 hadi la 10 tutalisoma ili tuone dunia yetu inakoelekea.
Petro wa pili, rudi nyuma utaona hilo fungu. Rudi nyuma utaona hilo fungu.
Katika Petro wa pili 3 fungu la 10 linasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Petro wa pili 3 fungu la 10, 3 fungu la 10.
Petro alipokuwa anaandika ujumbe huu, alikuwa anaviwasa watu wa kipindi hichi kwamba dunia yetu imeelekea katika wakati wa mwisho na Yesu yu mlangoni karibu kuja. Hebu jioji katika maisha yako, je, uko katika njia gani? Hauwezi kujua ni lini utaiaga hii dunia na kwenda kaburini.
Nitakwambia
Je, imani yako itakuwa kurejea kwa Yesu mara ya pili, au imani yako itakuwa kwenda kuunguzwa na shetani katika moto wa jehanamu?
kuna kisa kingine kama ukikisoma kitakusaidia.
Tujioji. Fungu kuu letu la leo linatoka katika kitabu cha Esta 4 fungu la 14. Kabla hatujalisoma hili fungu, kwanza unapomwangalia Esta, Esta alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye Biblia inamuelezea katika Esta 2 fungu la 7 kwamba alikuwa ni mwanamke mmoja mrembo na alikuwa na sura nzuri na tabia yake naye ilikuwa nzuri.
Fungu la 10
Kwa kipindi kama hichi Esta angekuwepo hapa, hata kijana tu akimuona unaweza kushangaa moyo umetoka kwa sababu ya uzuri wake. Hizo zote zilikuwa ni sifa za Esta. Na huyu Esta huyu alikuwa amelelewa na mjomba wake Mordekai. Mordekai alimlea Esta katika maadili mazuri sana. Wazazi wengi wa siku hizi hawalei watoto zao, wanawaacha kwamba dunia itawafundisha. Hasa wewe unafikiri kama dunia itamfundishaje wakati wewe mzazi ndiye umepewa jukumu la kumlea huyu mtoto ili aweze hatimaye kuirithi mbingu? Tunaenda katika fungu letu kuu ambayo ni Esta 4 fungu la 14 mpaka 16. Katika Esta 4 fungu la 14 linasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu. Kabla tujaendelea, Mordekai alipokuwa anamwambia Esta, kwa maana wewe ukinyamaza kwa wakati kama huu, kwamba taifa lote litaangamia. Je, ni mara ngapi wazazi wamenyamaza kwa kuto wafundisha watoto zao kwamba njia ya kumwendea Mungu? Au ni mara ngapi walimu wamenyamaza, wanaacha watoto waelekee wanapopenda tu katika dunia iliyojaa uharibifu mwingi? Biblia inasema Mordekai alimwambia Esta, kwa maana wewe ukinyamaza kwa wakati huu. Na ndipo Mordekai anaendelea, ndipo Mordekai anaendelea akisema, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Mordekai hapa alisema ni maneno ambayo yanaonekana ni makali kidogo kwa Esta, ilikuwa kama ni laana fulani. Alimwambia kwamba kwa maana wewe ukinyamaza kwa wakati kama huu, Unatakiwa wewe kuwa malkia, ukinyamaza, usipoitumia nafasi yako kwa ajili ya kuokoa watu wa Mungu, Wayahudi wenzako, basi wewe pamoja na mlango wa familia yako mtaangamia, lakini Mungu atawaokoa watu wake kwa njia nyingine. Tuombe Mungu sana ili laana isije ikatupata. Hii laana ni mbaya sana, na njia ya kuiondoa hii laana, simama katika nafasi yako, kama Yesu alivyosimama imara alipowatetea Wayahudi wenzake, akasema hata kama nikiangamia na niangamie. Hata wewe mzazi, wewe mwalimu, wewe mshiriki, kila mmoja wetu inabidi asimame imara, aitetee nafasi yake alipo. Kama wewe ni kiongozi, unapoona dhambi inaendelea ndani ya kanisa, usiogope kuikemea ile dhambi. Mungu anawapenda watenda dhambi, lakini Mungu anaichukia ile dhambi. Tuonene sisi kwa sisi ili hatimaye wote tuweze kuirithi mbingu. Katika mstari wa mwisho, haya maneno ndiyo nayapenda sana katika fungu hili, ambaye anasema walakini ni nani ajuaye kama wewe kuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Je, ni nani ajuaye kama alikuwa kuwa mzee wa kanisa kwa ajili ya wakati kama huu, kuja kuwaonya washiriki wake kwamba wanapaswa kuenda katika njia gani? Nani ajuaye alikuwa kuwa kama mwalimu afundisha hawa watoto wa adventurer, wa Pathfinder na ambassador njia ya kumwendea Mungu? Nani ajuaye? Unapowekwa katika nafasi yako, sio kwamba umewekwa juu ya watu ili watu wakuogope wewe. Mtu anapokuwa kiongozi, anawekwa kuwa kiongozi kwa ajili ya zile sheria zote ambazo zimewekwa pale na ile taasisi au kitengo fulani ziweze kufuatwa na wale watu ambao anawaongoza. Kiongozi hayuko juu ya wenzake, bali kiongozi inabidi awe rafiki wa wale anaowaongoza. Maisha yetu yamejaa uharibifu mwingi sana. Na tunapotembea katika hii dunia inabidi tuwe nuru inayong'aa, kama ambao wanachimba hizi almasi na kuziuza.
Mm.
Wachimba almasi hawa wenye kuziuza, hawezi kukuta almasi imewekwa kwenye mwanga kama huu.
Nenda, nenda, nenda kule, nenda,
Ukiweka kwenye mwanga kama huu, almasi haitang'aa, kwa sababu almasi yenyewe ina mwanga wake wa asili.
njoo, shuka chini, shuka.
Lakini kama ukiweka kwenye sehemu yenye giza, almasi itang'aa mpaka utashangaa.
Hii hapa, hii hapa,
Unapozidi kuongeza giza, giza linapozidi kuwa kubwa, na almasi ndiko nayo inapozidi kung'aa. Maisha yetu yanapaswa kufanana kama na almasi, yang'ae kadri giza linavyoongezeka katika dunia hii yenye uharibifu na kiongozi wake akiwa ni Shetani, tunabidi tung'ae kama almasi. Katika kitabu cha Mathayo 5 fungu la 16, mwandishi wa Mathayo amesema kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
nenda juu. 5:16. Mm.
Nuru zetu zinapaswa kuangazwa huko majumbani kwetu. Unaweza kukuta familia, kuna baba, kuna mama, kuna watoto, lakini baba hawezi, baba ndio inapoaminika kama ni kichwa cha familia kwamba yeye hawezi kuwa nuru kuangaza huyu mke wake na watoto zake. Unakuta labda anatoka mjini anaingia ndani, watoto zake wameshamtungia majina Israeli kaja kutoa roho, kwa sababu haujawa nuru ya kuweza kuangaza hao watoto zako. Inabidi tuwe nuru itakayoangaza katika dunia iliyojaa uharibifu. Mungu awabariki.